Na kumfikisha mahakamani Bwana Sulemani Mwishe alipojaribu kumwonga afisa wa TAKUKURU aliyekuwa anachunguza tuhuma dhidi ya ubadhirifu wa shilingi milioni 90 zilizokuwa zimeidhinishwa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya walimu na ujenzi wa chumba cha darasa katika kijiji cha Mlilingwa, Tunungu, wilaya ya Morogoro. Mshtakiwa huyo ambaye ni mwenyekiti wa kijiji, kamati ya ujenzi na mlezi wa kikundi cha Boss Cook Group alikamatwa baada ya kumpa afisa wa TAKUKURU kiasi cha shilingi milioni 3 kati ya shilingi milioni 5 alizoshawishi awali kwa yeye na watumiwa wenzake watampa ili wasifikishwe mahakamani. Mshtakiwa alikiri kosa baada ya kufikishwa mahakamani na kutiwa hatiani na kuhukumiwa kifungo cha miaka 2 jela au kulipa faini ya shilingi 500,000 na fedha zilizotoa kama hongo kutaifishwa na kuwa mali ya serikali. Mshtakiwa alilipa faini ya shilingi milioni 500,000 na kiasi cha shilingi milioni 3 zilitaifishwa. Ndugu wanahabari, nitoe onyo kwa mwananchi yeyote asijaribu kushawishi au kutoa hongo kwa mtumishi wa TAKUKURU mahali popote mkoani Morogoro kwa lengo la kuharibu uchunguzi au ushahidi wa tuhuma zozote zinazochunguzwa na TAKUKURU. Hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake kama ilivyokuwa kwa Bwana Mwishe. Kwa upande wa udhibiti wa matumizi ya fedha za umma, tumeweza kuokoa zaidi ya shilingi milioni 124,550,500. Fedha hizo zilitumika kununua misumari, kofia zake na mabati yasiyokuwa na ubora kutoka kwa kampuni ya King Lion Investment na Bati Bomba Limited waliopewa zabuni ya kusambaza mabati katika shule mpya ya sekondari ya Ruembe, Muhenda na Madoto zilizoko katika halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Baada ya TAKUKURU kufuatilia, kampuni ya Bati Bomba ilirejesha jumla ya shilingi milioni 55,336 na kuchukua bati 1088, kofia 86 na misumari kilo 201, vifaa ambavyo kampuni hiyo ilikuwa imepeleka katika shule ya sekondari Madoto. Kampuni ya King Lion Investment ilirejesha shilingi milioni 69,214 na kurejeshewa mabati 1094, kofia 106 na misumari kilogramu 226 ambazo kampuni hiyo ilikuwa imepeleka katika shule ya sekondari Ruembe, zahanati ya Unone na shule ya sekondari Muhenda. Nachukua fursa hii kuwakumbusha wazabuni wote wanaoingia mikataba na serikali katika kuuza vifaa kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo mkoani Morogoro kuuza vifaa vinavyozingatia ubora. Aidha, watumishi wa umma ambao wamepewa dhamana ya kufanya manunuzi ya vifaa kwa ajili ya miradi ya maendeleo kuhakikisha wananunua vifaa vyenye ubora kwa kuzingatia viwango vya ubora vilivyowekwa na serikali. TAKUKURU itachukua hatua za kisheria kwa wote watakaopatikana na makosa katika zoezi zima la utekelezaji wa miradi ya maendeleo.